Kufuatia kuongezeka kwa vitendo vya ukatili na mmomonyoko wa maadili katika wilaya ya Kinondoni, mkuu wa wilaya hiyo ameunda kamati za maadili kuanzia ngazi za mitaa na kata ili kukabiliana na vitendo hivyo ambavyo vinaelezwa kushamiri na kuleta athari katika jamii.
Tuna changamoto kubwa ya mmomonyoko wa maadili kwenye mitaa yetu, mmomonyoko wa maadili ambao unachukua sura za aina mbalimbali.
Akizungumza katika mkutano huo uliojumuisha viongozi wa dini, wenye viti wa mitaa, kata pamoja na taasisi za kijamii zinazojishughulisha na kupinga vitendo vya ukatili, amesema hali katika wilaya hiyo sio ya kuridhisha kutokana na vijana wengi kujiingiza katika utumiaji wa dawa za kulevya, ulevi, ukahaba na uchezaji wa kamari.
Tumeona kuna kina dada maarufu akina dada poa, baadhi ya mitaa yetu wapo wanafanya biashara ya ukahaba, lakini tuna vijana wetu wa kiume wanafanya biashara hii ya ushoga. Tunao watoto wetu ambao wanafanyiwa ukatili wa aina mbalimbali, wanabakwa, wanalawitiwa. Lakini pia tumeona kuna vijana ambao wameingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya, uchezaji wa kamari uliopitiliza, unywaji wa pombe uliopitiliza na uhalifu mwingine mwingine wa udokozi wa hapa na pale. Ukiangalia haya yote, sababu yake kubwa kabisa tunaiona kwenye malezi bora.
Kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi wa Kinondoni, kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi Mtatiro Kitinkwi amesema wamekuwa wakikabiliana na vitendo hivyo, lakini pia akatoa wito kwa wananchi kushirikiana na jeshi hilo ili wahusike wafikishwe katika vyombo vya sheria.
Wahalifu wana tabia moja ya kuona kama adhabu haijatolewa, kunakuwa na ile tendency ya kurudia kutenda uhalifu huo. Lakini adhabu ikitolewa, jamii ikaona na wahalifu wenyewe wakaona kwamba adhabu imetolewa, basi inakuwa kwa pamoja tutakuwa tumepunguza hayo makosa na uwezekano wa kutokea.
Jiwekea malengo mbalimbali kama wilaya chini ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwamba sisi sasa baada ya mkutano huu, baada ya majadiliano haya, tunaenda kuwa pioneers kiwilaya kuhakikisha kwamba kwenye wilaya yetu ya Kinondoni kuna kuwa salama, na salama hiyo inaanza tangu katika malezi na makuzi ya watoto wetu.
Zungumza na wageni watoto wetu sisi wenye uzoefu wa maisha tuliopita changamoto mbalimbali. Lakini jambo lingine ambalo linaleta mmomonyoko wa maadili ni jamii. Mtu anauza bangi huko peke yake, wako watu kama 500 wanamuogopa, anaharibu watoto wetu. Ilipaswa wamwambie unauza bangi. Ni mahali sasa tumefika mahali pazuri, tunaanza kusema. Mgonjwa yote ukimwona anasema hospitali amepona, ukiona kimya amekufa huyo.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Naam, na sasa ni katika